Yu'minuna bilqadari la wa anna al-imana yashmalu aqaid al-qulubi wa a'maliha, na hakika imani inajumuisha, wa anna al-imana, na hakika imani yashmalu inajumuisha aqaid al-qulubi wa a'maliha, itikadi ya nyoyo na matendo yake, wa a'mal al-jawarihi, na matendo ya kiwiliwili, wa aqwal al-lisani, na kauli za ulimi. Faman qama biha ala alwajhi alakmali, basi yule ambaye atatekeleza mambo hayo katika uso uliokamilika. Faman qama biha, basi yule ambaye atasimamia mambo hayo akayatekeleza ala alwajhi alakmali, katika njia iliyokamilika, wa huwa almu'minu haqqan, basi huyo ndio muumini wa kweli, alladhi istahaqqa thawaba, ambaye amestahiki kupewa thawabu na Mola wake mlezi, wasalima min aliqab, na amesalimika kutokana na adhabu. Waman intaqasa minha shay'an, na mwenye kupunguza katika hivyo chochote kile, naqasa min imanihi biqadri dhalik, basi patapungua kutokana imani yake kwa kadiri ya vile alivyopunguza. Walidhalika kana al-imanu yazidu bit-ta'a, na kwa ajili hiyo ndiyo maana ikawa imani inazidi kwa kumtii Allah, wa fi'li al-khair, na kufanya khairi. Wayanqusu bil-ma'siyah wash-sharr, na inapungua imani kwa kufanya maasi na shari. Hii ni aqida kadhalika min aqidati ahli sunna wal jamaa. Hii ni aqida muallif rahimahullah ta'ala ametutajia sisi hapa aqida ya ahli sunna wal jamaa fil iman, kuhusiana iman. Mtu wa sunna salafi almutamassik bil kitab was sunna kama fahimahu as-salaf as-salih, mwenye kushikamana Qur'ani na sunna kama waliofahamu as-salaf, anaamini vipi, anaitakidi vipi kuhusiana imani? Jawabu ni kwamba salafi wa kweli yaatakidu anna al-imana, anaitakidi kuwa hakika iman qaulun, ni maneno, ni kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio imani. Al-imanu qaulun, imani ni kutamka, kuitamka tauhid, wa amalun, na matendo, fanya matendo ambayo yamewekewa sheria na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa i'tiqadun, na itikadi, kuitakidi maana ya la ilaha illa Allah katika moyo wako. Yazidu bi ta'ati ar-Rahman, inazidi imani kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ar-Rahman wa rehma, wa yanqus bi ta'ati ash-shaytan, inapungua kwa kumtii shaytan. Hadhihi hiya aqidatu as-salafi fi al-iman, hii ndio itikadi ya salaf kwa ufupi kuhusiana na imani. Ma huwa al-iman au ma aqidatu as-salaf fi al-iman? As-salafi ya'taqid, salafi wa kweli anaitakidi kuwa anna al-imana, huwa hakika iman huwa qawlun wa amalun wa i'tiqadun, ni imani ni kauli na matendo na itikadi. Yazidu bi ta'ati ar-Rahman, inazidi kwa kumtii ar-Rahman, wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytan, na inapungua kwa kumtii shaytan. Hadhihi hiya aqidatu as-salaf fi al-iman. Dalili yake ni hadithi ile al-iman bid'u wa sab'una shu'ba. Kusoma katika ile hadithi utaona yametajwa haya mambo matano yote. Al-iman bid'u wa sab'una shu'ba, imani ina zaidi ya vipengele 70. Fa afdaluha, katika riwaya fa a'laha, tawi la juu imani imepanda, qawlu la ilaha illa Allah. Hapo tunapata qaul Wa adnaha, na tawi la chini, maana imani imeshuka kwa sababu ya maasi. Imatatul adha, kuondosha udhia barabarani, hiyo ni amali. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na kuwa na haya ambapo haya mahala pake ni moyoni, ni tawi miongoni mwa matawi ya imani. Hiyo ndio itikadi ya salafi katika imani. Ndio maana Sheikh akasema rahimahullah, wa anna al-imana yashmalu aqaid al-qulubi wa a'malaha, na imani inajumuisha, inakusanya itikadi ya nyoyo na matendo yake, wa a'mal al-jawarihi, na matendo ya kiwiliwili, wa aqwal al-lisan, na maneno ya ulimi. Faman qama biha ala alwajhi alakmali, yule ambaye atasimamia mambo hayo katika njia iliyokamilika au katika sura iliyokamilika, fahuwa almu'minu haqqan, huyo ndio muumini wa kweli, alladhi istahaqqa thawaba, ambaye anastahiki kupewa thawabu na malipo mazuri mbele ya Mola wake mlezi, wasalima min aliqab, na amesalimika kutokana na adhabu. Waman intaqasa minha shay'a, na mwenye kupunguza chochote katika hivyo, naqasa min imanihi biqadri dhalik, basi imepungua imani yake, amepunguza kutokana imani yake kwa kadiri ya vile alivyopunguza mambo hayo matano. Walidhalika kana al-imanu yazidu bit-ta'a, na ndio maana imekuwa imani inazidi kwa sababu ya kumtii Allah, wa fi'li al-khair, na kufanya khairi, wa yanqusu bil ma'siyati wash-sharri, na inapungua imani kwa sababu ya kufanya maasi na shari. Na ndio maana amesema al-Imam at-Tustari rahimahullah ta'ala, al-iman qawlun wa 'amalun wa i'tiqad wa sunnah. Al-iman qawlun wa 'amalun wa niyyatun wa sunnah. Iman ni qawli, matendo, nia na sunna. Fa in kana al-iman qawlan bila 'amal, ikiwa imani yako wewe itakuwa ni kuzungumza tu la ilaha illa Allah na wala hauna matendo ya khairi, fa huwa kufrun, huwa ni ukafiri. Wa in kana al-iman qawlan wa 'amalan bila niyatin wa i'tiqadin, na ikiwa wewe utasema tu la ilaha illa Allah na ukafanya matendo ya kheri lakini pasi na kuitakidi ndani ya moyo wako, fa huwa nifaq, huwa ni unafiq. Wa in kana al-iman qawlan wa 'amalan wa i'tiqadin bila sunnatin, na ikiwa imani yako wewe itakuwa tu kusema la ilaha illa Allah na ukafanya matendo na ukaitakidi, lakini matendo yako na itikadi yako na maneno yako haujafungamanisha na sunna, fahuwa bid'a, fahiya bid'a, hiyo ni imani ya bid'a, hiyo ni bid'a. Ili iwe ni imani ya sunna na ya kisalafi, lazima yakusanyike mambo manne yote au matano: qaulun wa amalun wa i'tiqad wa sunna, yazidu bit-ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Tayib, tunahama hapa. Baada ya hapo Sheikh rahimahullah ta'ala akasema, wa min usuli as-sa'i wa min usulihim, na miongoni mwa misingi yao ahlu sunna wal jamaa, as-sa'yu wal jiddu. As-sa'yu wal jiddu ni kufanya pupa na kufanya jitihada. As-sa'yu wal jiddu ni kufanya pupa na kujitahidi, fima yanfa'u, katika kufanya yale yanayonufaisha. Fima yanfa'u, katika kufanya yale yanayonufaisha, min umuri dini wa dunya, kutokana mambo ya dini na dunia, ma'a listi'anati billah, pamoja na kumtaka msaada Allah tabaraka wa taala. Fahum yahrisuna, wao watu wa sunna wanafanya pupa, wanakimbilia, wanafanya pupa ala ma yanfa'uhum, juu ya yale yanayowanufaisha. Wayastainuna billah, na wanamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastainuna billah, na wanamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maslak ya salaf. Hapa muallif rahimahullah ta'ala anatutajia maslaku salafi ila ma yanfa'uhu fi dinihi wa dunyah, mapito anayopita salafi katika kuyaendea yale yanayomfaa huyo salafi katika dini yake na dunia yake. Maslaku salafi, mapito anayopita salafi Ila ma yanfa'uhu, katika kuyaendea yale yanayomfaa, fi dinihi wa dunyah, katika dini yake na dunia yake. Muallif rahimahullah ta'ala ametajia hapo, amesemaje? Kwanza as-sa'i wal-hirsu wal-jiddu, ni kufanya pupa na kujitahidi, fima yanfa, katika kuyafanya yale ambayo yanakunufaisha, katika kufanya yale ambayo yanakunufaisha katika mambo ya dini na dunia. Lakini pia alisti'anatu billah, kutaka msaada kwa Allah tabarak wa taala. Na haya yamekuja katika sunna. Mtume alayhi wassalam anasema katika hadithi ya Abu Huraira, ihris ala ma yanfa'uk, ewe Muislam salafi, mtu wa sunna, kupia yale yanayokufaa katika dini yako na dunia yako, kupia ilmu, kupia ibada mbalimbali, kupia miamala, kupia akhlaq, kupia itikadi katika dunia yako, kupia kutafuta riziki, kupia kuoa, kupia mambo mbalimbali ya kidunia, yakupie hayo. Ihris ala ma yanfa'uk, kupie yale yanayokufaa. Ukifanya kupa na ukijitahidi, ista'in billah wala ta'jiz. Jambo la pili, mtake msaada Allah. Ista'in billah, mtake msaada Allah. Jambo la pili, hiyo ni maslaki yake ya pili. Jambo la tatu, wala ta'jiz, usishindwe, usishindwe kamwe, usishindwe. Salafi hashindwi maadamu amefanya jitihada na sababu na akamtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo hashindwi. Wa in asabaka shay'un, na ikiwa litakupata wewe jambo ambalo halikupendezi kwenye jitihada yako hiyo, umeoa mwanamke lakini hupati mtoto, umeenda kutafuta riziki lakini hujapata hata mia. In asabaka shay, ikiwa litakupata wewe jambo, fala taqul, usiseme lau anni fa'altu, lau mimi ningelifanya vile, ningefanya hivi, kana kadha wa kadha, basi jambo lingekuwa hivi na hivi. Usiseme hivi. Walakin qul, lakini sema qaddara Allahu wama shaa, au qadaru Allah, hii ni qadari ya Allah, wama shaa fa'al, na Allah anafanya anapotaka. Fa inna law, kwa sababu law taftahu ish amala ash-shaytan, inafungua amali ya shaytan ili akuingie wewe. Hiyo ndio maslaki ya salaf katika kuyaendea yale yanayokufaa. Tayib, tunahama ومن وكذلك na vile vile yuhaqiquna al-ikhlasa lillahi fi jami'i harakatihim, wanahakiki ikhlas kwa ajili ya Allah. Yuhaqiquna, na wanahakiki watu wa sunna, al-ikhlasa, kutakasa matendo, lillahi, kwa ajili ya Allah, fi jamii harakatihim, katika mitingishiko yao yote, harakati zao zote, matendo yao yote. Wayattabi'una rasulallah, na wanamfuata mtume wa Allah